Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Hii ni Kabumbu Show, kama kawaida tuko na Vodacom kwa takriban dakika 30 tujuzane yale yanayohusiana na soka nchini Tanzania, na tunalozungumzia leo ni mwelekeo wa ligi kuu ya Vodacom kwa timu ya Simba Sports Club. Tamthilia ilianzia kwao kwa maandalizi kule Lushoto, wakaandaa timu yao, baadaye wakaenda Zanzibar kuitengeneza timu yao, na baadaye wakarejea jijini Dar es Salaam. Wamecheza michezo ya kirafiki na moja tumeuona wote wa Tanzania. Je, uwezo walioonyeshwa na maandalizi waliyofanya yanaridhisha kutuaminisha kwamba wao wanaweza kushindana na kurudi katika nafasi ya kwanza ama ya pili katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom inayotarajiwa kuanza hivi karibuni hapa nchini Tanzania na kuchukua nafasi ya kwanza ama ya pili? Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, kiongozi wako, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mahai Tembele pamoja na Suleiman Matola, wachambuzi wa soka lakini pia ni kiongozi ama kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club. Karibu, tuko na Vodacom.
Kamata simu yako sasa, kula pozi, kisha ongeza salio kwa M-Pesa kwa urahisi na haraka. Pindi ukiongeza salio kwa M-Pesa, utajipatia nyongeza ya muda wa maongezi mara tatu ya salio uliloongeza bure. Furahia nyongeza yako ya bure kwa kuruka hewani kwa madoido. Piga simu ndani ya mtandao ukitumia nyongeza yako ya bure bila hofu ya kuishiwa salio. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuongeza salio kwa M-Pesa.
Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kutuamini na asante sana kwa kuendelea kutazama East Africa Television. Tuko na Vodacom na vitu vingi unaweza kuvipata endapo tu utakuwa na line ya Vodacom. Na nitashangaa kwa nini hadi sasa wewe hautumii Vodacom, hautaki kukopa au hautaki kutuma fedha kutoka nje ya Tanzania au hautaki kudownload muziki ukiwa na Vodacom. Tuongelee tunachokizungumzia. Simba Sports Club, maandalizi walioyafanya ilikuwa kama tamthilia kutoka Lushoto, wameenda Zanzibar, wamerejea Dar es Salaam, wamecheza na Sports Club Villa, wameshinda mechi zote za kirafiki. Uwezo walioonyesha Big Two tuwaone.
Kwa maandalizi waliyofanya Simba yanatosha kuweza kugombania nafasi za juu, kwa maana nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, kwa sababu kumbuka wao hawachezi michuano ya kimataifa, hawakupata nafasi mwaka jana, kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya ligi kuu tu. Kwa kiwango cha maandalizi walichokifanya na mwalimu, jinsi programu yake alivyoipanga na ikakubalika, kwa sababu ni yeye ndo aliyepropose kwamba timu iende Lushoto. Matola hapa atakuwa shahidi. Wakaenda kambini Lushoto kwenye baridi, wakatoka huko kwa mazoezi magumu, wamecheza mechi za kirafiki Zanzibar, na wiki iliyopita tumeangalia kwenye Simba Day wamecheza mechi na Sports Club Villa wameshinda, na weekend hapa inayofuata watacheza mechi na URA ya Uganda. Kwa hiyo kwa maandalizi waliyofanya kwa kweli yanatosha kunishawishi mimi niamini kwamba Simba kweli wanaweza kushindana, kwa sababu pamoja na vitu vingine ile tu essence ya kuwa ni timu kubwa. Yaani ukishajijua kwamba wewe ni timu kubwa, siku zote huwa unakuwa motivated kuhakikisha kwamba unatunza ule ukubwa wako. Kwa hiyo ile tu swala la wao ni Simba na washindani wao wakubwa ni Yanga, inatosha kuwafanya na wao waweze kushindana kwa ajili ya kugombania nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi kwa moja kwa moja nashawishika kuamini kwamba mazoezi yao, maandalizi yao yanatosha kuwafanya.
Matola, maandalizi mlioyafanya kuanzia Lushoto, Zanzibar na kurudi Dar es Salaam yanatosha kweli kumtoa Yanga na Azam katika nafasi ya kwanza na ya pili?
Mimi nasema kwamba maandalizi ni mazuri, maandalizi yalikuwa ni mazuri zaidi, lakini naweza kusema kwamba kutokana na ugumu wa ligi ulivyo sasa hivi lazima ufanye maandalizi ya namna ile ujue. Kwa hiyo sio kwamba inakutosha kumtoa Yanga tu, lakini bado una kazi vile vile, pamoja kwamba kufanya maandalizi kama haya, lakini watu vile vile wamejiandaa. Kwa hiyo mimi naweza kusema bado kazi ni kubwa sana, pamoja kwamba kufanya maandalizi kama haya na watu vile vile wenyewe wamejiandaa vile vile. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado safari ni ndefu katika kumtoa Yanga na Azam katika ligi.
Maandalizi yalikuwa ni nje ya uwanja, ndani ya uwanja mchezo alioonyesha dhidi ya Sports Club Villa unatosha kutushawishi sisi kweli ule mpira wa Simba tunaofahamu ambao walikuwa wanatamba Afrika Mashariki na Kati kwa mpira wa chini tumeuona?
Kwa kiwango fulani bado mwalimu pia mpya, kwa hiyo anaingia na falsafa mpya, ingawa atasaidiana na msaidizi wake Matola, lakini bado ile swala la kuwa chief coach, wewe ndio unakuwa una dictate, wewe ndio unayefanya maamuzi yale ya mwisho kwamba tunacheza falsafa hii kutokana na wachezaji hawa ambao tumesajili. Lakini pia na swala pia la kuongezwa kwa dirisha la usajili mpaka kufika tarehe 20 mwezi ujao, na lenyewe bado na lenyewe itaingia katikati, kwa sababu Simba bado inaendelea na usajili mpaka sasa. Kwa hiyo pengine mpaka tutafika kwenye ligi bado kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kawa yanahitaji bado marekebisho, hasa mimi wasiwasi wangu hasa katika safu ya ushambuliaji. Kwa swala la nyuma sidhani sana kama kunaweza kuwa na matatizo, lakini kwa swala la ushambuliaji ndilo hasa hata mwaka jana katika season iliyopita palionekana kuwa na matatizo, hasa katika mechi ambazo Emmanuel Okwi ambaye alikuwa hayupo. Nakumbuka pia katika msimu ujao pia Simba itakuwa bila Emmanuel Okwi. Kwa hiyo kutengeneza safu mpya ya ushambuliaji bila kuwa na Emmanuel Okwi na bila kuwa na Ramadhan Singano panahitaji kupata muda. Sasa muda ambao uliokaa mwalimu Kerr pamoja na kikosi na mechi za kirafiki walizocheza, Mwalimu anaweza kashapata japo kuona nani anaweza akacheza na nani ili kutengeneza combination katika safu ya ushambuliaji na hata katika safu ya ulinzi, ingawa bado katika safu ya ushambuliaji panaweza pakawa pana challenge kidogo.
Matola, ndani ya uwanja mchezo mliutazama na nyinyi wenyewe pengine ndio mlipanga kikosi kila au mfumo ule, mfumo ambao mmepanga kutumia kwenye ligi kuu ya Vodacom umeshafiti na ndio ule tuliouona katika mchezo wa kirafiki?
Mimi nasema kama alivyoongea Ali, mwalimu ni mpya ujue, ukiangalia sasa hivi ndio kwamba mwezi mmoja kachukua timu, lakini ukiangalia katika mechi ambayo Simba ambayo imecheza katika mechi iliyopita utaona kidogo kuna tofauti kidogo. Kuna tofauti kidogo na timu iliyokuwepo. Simba ilikuwa na matatizo kidogo katika stamina, pumzi kidogo, lakini umeweza kuona kidogo kuna kitu kimeongezeka kutokana na mwalimu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mpaka muda utakapofika na hata ile ambayo Simba style ya mpira anaocheza kidogo namuona mwalimu naye anaendana na style ile. Kwa hiyo nafikiri kabisa katika muda utakapofika mpaka ligi itakapoanza, na imani kabisa Simba inaweza kuwa katika njia nzuri kabisa.
Na tofauti kubwa ambayo niliona ndio hii hapa, hata ndio kanikumbusha Matola hapa kwamba fiziki. Sasa hivi nimeona Simba imekuja na fiziki katika hizi mechi ambazo wamecheza kirafiki. Wao wamekuwa wanacheza ule mpira wa nguvu, kwamba mpira wanasema physical game, mpira wa kushindana kwa nguvu.
Ndio
Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu huyu Dylan Kerr, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo anaviamini sana, ndio pengine ilikuwa sababu ya kwenda kuwaweka kule kambini Lushoto kwa ajili ya kuwajenga kimwili, kitu ambacho kwenye hizi mechi ya kirafiki ambazo wamecheza nimekiona kimeongezeka tofauti na walivyokuwa wanacheza msimu uliopita.
kwa zile dakika 90 ambazo mwanzo alikuwa hawezi kuzimaliza Simba, pengine msimu huu tuende nao dakika 90 wakamaliza vizuri.
Sio tu katika swala la dakika 90, hata namna ya kugombania mpira. Kwa mfano, unaweza tu kaamua kucheza mpira ya juu au kuamua kupiga mpira mirefu, mipira ya kugombania, kwa sababu falsafa ya Simba siku zote, kama Matola atakuwa shahidi, ni mpira wa chini, pasi fupi. Lakini ukishakuwa na uwezo mkubwa wa physical ability, kwa maana wa mwili, sasa unaweza kaamua kucheza mpira aina yote. Unaweza kucheza mpira wa chini, ukionekana unashindikana, basi unacheza mpira wa nguvu, kwa maana ya mpira wa juu, afu mnagombania kutokana na mwenye uwezo wa kimwili zaidi atakayekuwa anashinda, kitu ambacho Simba hakuwa nacho. Lakini kwa sasa hivi kwa hizi mechi ambazo wamecheza, nimeona kuna kitu kama hicho kimeongezeka.
Hilo la kutumia fiziki, na hata ukiwauliza Toto kisa cha kumleta kocha mzungu Mjerumani ni kwa sababu ya kuhitaji fiziki sana. Sasa nyie mmejipanga vipi kukabiliana na wapinzani kama hao? Toto wana mzungu kama nyinyi Matola.
Unajua kama tuisha kuongea mada moja hapa na hali hivyo hivyo. Ujue sisi tumezoea kuwa na mwalimu mmoja ambaye anatengeneza timu kwenye kila kitu. Lakini unajua kila mwalimu anakuwa ana ujuzi wake na fizi amesomea. Na ndio maana kitu ambacho Simba safari wamekiangalia. Kwa hiyo baada hata kukua hapo Kerr, lakini kama kujua kabisa kuna mwalimu wa viungo pale ambaye ndo anaitengeneza physical hii hapa. Kwa hiyo yule atakuwa ni mtu ambaye mtu wa ufundi, lakini ikija kwenye physical kuna mtu shughuli yake ndio anafanya physical. Hicho ndio kitu ambacho kingine ambacho kimeweza kutusaidia Simba. Lakini kumleta mwalimu mmoja ambaye ashughulike kwenye sehemu zote hizi na hizi, atafikia sehemu atakwama tu, kwa sababu kuna vingine atakuwa havijui ambavyo itakuwa sio taaluma yake. Kwa hiyo naweza kusema hichi vile vile kimeweza kusaidia sana Simba kuonekana kwenye stamina kidogo wako vizuri.
Kikosi cha Simba Matola kiongezewe sehemu gani ambao wewe kama kocha ili iweze kufanya vizuri, tishio zaidi katika michuano ya kitaifa, hata pengine mtakapofuzu katika kimataifa Simba iwe Simba kama ile kweli ya kuwatoa Ismailia, Zamalek na wengine wengi? Sehemu gani ambao unaona inayumba kwa
Mimi naweza kusema kwamba tatizo la Simba ni tatizo la kitaifa ya Tanzania.
Safu ya ushambuliaji.
Safu la ushambuliaji bado inatakiwa iongezewe watu, kwa sababu ukiangalia tatizo la Tanzania na ndio tatizo letu la timu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema bado katika safu ya ushambuliaji inatakiwa kupatikana watu kabisa wa kufunga, kwa sababu unajua unatakiwa mpate mtu ambaye mechi, unajua mechi ngumu, unaweza kucheza dakika 90 ukajikuta unapata nafasi moja au mbili, lazima upate goli. Lakini kama unaweza kutengeneza nafasi 10 ukapata goli moja, ina maana kuna mechi zingine mnaweza kupata nafasi moja mnaweza msipate goli. Kwa hiyo lazima mtafute mtu ambaye nafasi moja anapata anafunga.
Hii ndio Kabumbu Show. Yapo mengi sana ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo kuhusiana na timu ya Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi kutoka pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tutarejea. Kwanza ni Vodacom.
Kamata simu yako sasa, kula pozi, kisha ongeza salio kwa M-Pesa kwa urahisi na haraka. Pindi ukiongeza salio kwa M-Pesa, utajipatia nyongeza ya muda wa maongezi mara tatu ya salio uliloongeza bure. Furahia nyongeza yako ya bure kwa kuruka hewani kwa madoido. Piga simu ndani ya mtandao ukitumia nyongeza yako ya bure bila hofu ya kuishiwa salio. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuongeza salio kwa M-Pesa.
Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kuendelea kututazama na tukutumie tu neno la wangwana kwamba karibu na uendelee kutazama East Africa Television, tazama Kabumbu Show na wakati huu wa kusoma kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kutokana na mada ambayo tumeweka siku ya Jumatatu. Nawe kama hujachangia wiki hii, basi tazama siku ya Jumatatu asubuhi, utaona kitu tulichokiandika, utatolea mjadala na mimi nitakisoma. Masudi Masudi kutoka Zanzibar anasema kwa miaka kadri inavyokwenda, nafasi mbili za juu, moja imekuwa ya Azam na nyingine ya Young African, lakini kwa maandalizi wanaoyafanya Simba wanaweza wakafanya vizuri, wanaonyesha matumaini.
Ni kweli wanaonyesha matumaini, ingawa kuna issue alizungumza Matola kwamba sio wao tu wanaofanya maandalizi hayo, kwa sababu kumbuka, kwa mfano kama kule nilikuwa nawasiliana watu wa Lake kule, kuna timu za kule za kanda ya Ziwa na zenyewe zina pre-season ya kwao, zimeandaa timu ya Stendi, Mwadui, Toto pamoja na Kagera, na hizi zote zinaonyesha kuwa zina uwezo pia wa kifedha. Kwa hiyo maandalizi wanayofanya Simba hata wenzao pia wanayafanya. Kwa hiyo kikubwa
Japo tukigusa katika hiyo hiyo leki ya zoni, Stendi analalamikiwa kapeleka kikosi B. Tutakuja kujadili siku nyingine. John Mangwena anasema jitihada zao zinaonekana kuwa nzuri na kuzaa matunda, ila bado haijatosha. Wanachotakiwa ni kufanya mazoezi zaidi na sio kubweteka na kuridhika na hicho kidogo ambacho wamekipata timu ya Simba. Hamtaki kubweteka.
Ipo sahihi, hutaki kubweteka kutokana na ligi wagumu ulivyo sasa hivi, ligi ilivyokuwa ngumu, ukibweteka tu basi itakula kwako lazima.
Ricky Komba Evaristo anasema usajili ni jambo la kwanza, maandalizi jambo lingine, lakini kikubwa mara nyingi Simba inakuwa sio moja kuanzia nje ya uwanja, wajipange kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Musa Nchonjo toka Mafia anasema kwa mtazamo wangu ninaiona Simba si mbaya, ila kuna sehemu ndogo ndogo zinahitajika kufanya marekebisho. Rajabu Matwani wa Maembe Juu Mtwara, kwa ujumla maandalizi yaliyofanywa na usajili pekee havitoshi, kwani kurejea Simba katika nafasi ya kwanza na ya pili na kushiriki katika michuano ya kimataifa kunategemeana na mipango na mikakati iliyowekwa na viongozi. Na ujumbe wa mwisho ni Saidi Amani anasema usajili uliofanywa unaweza kukidhi mahitaji yao ya kushiriki michuano ya kimataifa kama tu wataweza kuelewana. Hiki ndio ulichotuandikia na vingine vingi utaviona vinapita katika runinga yako hapo chini. Hebu tumtazame mwenzetu Frank Charles Gibebe akiwa mtaani, Anko Charaza anakuja kuzungumza na wadau.
Radha ya Kabumbu Mtaani imerejea kuweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini kikubwa kwa siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kuelekea kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, maandalizi yao na baada ya kukosekana kwa muda kwenye michuano ya kimataifa. Hili ndio tunalitazama na kusikia wadau wanazungumzia nini hasa kuhusiana na maandalizi ya kikosi hiki. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, lakini tuko na washirika wetu Vodacom. Kazi inabaki kuwa kwako. Ni fursa nyingine ya kuweza kuzungumza na wadau kwa kina kuhusiana na hili. Umeitazama Simba na maandalizi yao tangu Lesotho, lakini pia ikaja hapa Dar es Salaam baada ya kutoka Zanzibar kucheza mchezo wa Simba Day na Sport Club Villa. Maandalizi ya Simba kuelekea kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inawapa matumaini nyewe kama wadau na mashabiki wa soka?
Matumaini yapo na ya kutosha.
Kwa kipi ambacho kinakuonyesha kwamba Simba itakuwa nzuri?
Tuliangalia ule mpira sasa tukalizika kwa sababu wana Simba walipata kona kama 14. Yaani ile siku tu ikatupa moyo sana, tukaona timu inafika. Tatizo katika finishing.
Kona tu zinatosha kuamini kwamba timu iko vizuri.
Timu inakuja. Kwa sababu kama timu haiji na kwa kona uwezo ukapata kona. Kazi itakuwepo, mpira utachezwa. Sasa hivi ligi itakuwa ligi ya ukweli, tofauti na kipindi cha nyuma.
Kwa nini hivi sasa ile imani imeanza kupotea na kuanza kurejesha wakongwe? Musa Hassan Mgosi, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young African Hamis Kiiza na wachezaji wengine.
Inategemea kwa sababu timu lazima kwa kuna wazee. Kama unakumbuka Simba walicheza sana, wazee wakakosekana, ikawa Simba haijafanya vizuri. Sasa hivi wazee wapo, kidogo mambo yatakuwa mazuri.
Kuelekea msimu ujao wa ligi, na natumaini timu imejiandaa vizuri, kwa sababu tunaona maandalizi, uongozi umejitahidi kadri ya uwezo. Nazungumzia Simba na Yanga kwa sababu ndio vilabu vyenye mafans wengi, vyenye mashabiki wengi hapa. Unaweza kuwa umetengeneza timu vizuri, lakini kukiwa labda kuna migogoro ndani ya klabu ile ya wanachama na wanachama, ikasababisha timu ikashindwa kuperform, kwa sababu system ya vilabu vyetu yani hazinaga budget zinazotoka ndani ya klabu kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo mara nyingi usajili unafanywa na wanachama na watu wenye mapenzi yao ambao wana pesa. Sasa wale watu wenye pesa, na maana ukitokea mtu mwenye pesa akagombana na uongozi pale, timu kidogo inakuwa ina matatizo, morali ya wachezaji inashushwa. Ila kwa maandalizi naona tumejiandaa vizuri.
Tunaizungumzia Simba baada ya kukosekana takriban misimu minne sasa kwenye michuano ya kimataifa. We kama mdau wa Simba, hili unaizungumziaje kwanza?
Kwanza mimi naitwa Gaston Mtamani au Baba Junior. Lakini kiukweli mimi niupongeze uongozi wangu. Ni kweli tulisononeka kwa muda miaka 4 kutokana na timu yetu jinsi ilivyokuwa inafanya. Tuliwaamini vijana lakini walishindwa kuitetea hadhi ya Simba. Lakini kutokana na usajili ambao uliofanyika mwaka huu kwa kuwaleta wakongwe na wazoefu, mimi naamini Simba itafika mbali. Na kambi ilivyoanza Lushoto mpaka Zanzibar, tumeona juzi walivyokuja kucheza Simba Day. Timu inaonekana kwamba hii ni timu japo ina mapungufu madogo madogo.
Mchezo Simba alionyesha ni mchezo wa taratibu sana. Mashabiki wengi wa soka wakawa wanalalamikia hili, sio ile kasi ambayo wengi walikuwa wanataraji kuiona kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Labda nizungumzie mfumo wa kocha.
Simba takriban misimu mitatu au minne tulikuwa tunafundisha na Waserbia. Sasa formation ya Serbia na huyu Mwingereza labda ndio kuna utofauti kidogo. Tulikuwa tunacheza mpira wa kasi, lakini baada ya dakika 45, dakika 45 zinazokuja Simba wanagwaya. Lakini Simba hii tumeiona kweli imecheza mpira slow, lakini wamemudu kusimama kwa dakika 90, wako imara.
Hebu umeangalia mchezo wa Simba Day, uwezo wa kipa Vincent Angban.
Labda pale kwa kipa niseme labda bado hajapata uzoefu.
Tunasonga mbele, tunaizungumzia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kukosekana takriban misimu minne kwenye michuano ya kimataifa. Wadau wanaizungumzia hili, lakini pia kuelekea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tumeitazama Simba kwenye michuano ya tumeitazama Simba pale Lushoto, lakini pia katika michuano katika mchezo wa Simba Day. Unafikiri hii Simba inaonyesha dhahiri watafanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Kwanza mimi naitwa Msinga. Kuhusu hilo mimi sina wasiwasi hata kidogo. Bahati nzuri nilibahatika kwenda kuangalia ile mechi. Yaani hatuna mapungufu yako madogo madogo, mfano pale mbele tukipata striker ambaye anajua kuzitumia vizuri nafasi.
Kipi ambacho kinawapa tumaini sana?
Kwanza unaona pamoja na muda mchache wachezaji kukaa pamoja na mwalimu, unaona timu inacheza kitimu, timu ina stamina ya kutosha. Akitoka mtu akiingia mtu unaona mabadiliko, anakuja kuleta mabadiliko katika timu. Mfano kama juzi ile alitoka, aliingia Awadhi Juma, akaingia Mwinyi Kaziboto. Mpira ulibadilika, tukalazimisha mpaka tukafanikiwa kupata goli.
Umeitazama Simba katika michezo mbalimbali ya kirafiki pale Lesotho, lakini pia Zanzibar, na tunaelekea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba baada ya kumisi ubingwa kwa muda sasa, matarajio yenu ni nini?
Kwanza mimi nashukuru kwa jina naitwa Mbaraka Kondo au Mzee Kondo. Kwanza mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba nafikiri timu ilivyokuwa Lushoto tuko tunaona tu katika magazeti, nafikiri wengi tumeona kwenye TV na wabahatika kwenda. Nafikiri kwamba timu iko vizuri. Kama mapungufu kama ulivyosema zangu yapo madogo madogo, lakini na imani tutapambana.
Baadhi ya timu zimekuwa zikifanya vizuri hasa kutokana na miili ya wachezaji kuwa mikubwa, wamekuwa na stamina uwanjani kuweza kupambana na wachezaji na timu kadha wa kadha. Simba vimo vyao kidogo vinaonekana vya kawaida sana. Hii sijui unaizungumziaje kama mdau?
Kwanza mimi nasema kitu kimoja, katika mpira mwili sio tatizo, ujue kucheza. Maanake kuna mtano kwa watu wengi wana miili mikubwa lakini hawajui mpira. Kwa hiyo miili yao ingekuwa mpira basi wangechukuliwa na Simba na wangefanya vizuri.
Unafikiri ligi ya msimu ujao itakuwa na ushindani kuliko ligi iliyopita?
Hili ni kweli kwamba ligi itakuwa na ushindani kwa sababu nimeweza kuangalia timu nyingi sasa zimechukua makocha wageni, watu kama Majimaji umechukua kocha mgeni, watu kama Shinyanga wale umeshaona stendi umechukua kocha mgeni.
We kama mdau wa soka, umeiona Simba ikicheza katika maandalizi yao kuelekea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, umeiona katika Simba Day. Unafikiri hii Simba ambayo umeiona inaweza ikaleta ushindani kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Kwanza mimi naitwa Juma Mwamburi. Nimeangalia mechi ile. Simba kama Simba siona vizuri kwa upinzani ambao italeta kwenye ligi. Kwa sababu gani? Simba nimeangalia mpaka half time ile. Japo jamaa hawajapungua, walikuwa wako vizuri kwenye wachezaji wao bila kupungukiwa. Mashambulizi yalikuwa saizi huko wanashambulia Simba, kuna wanashambulia jamaa.
Mapungufu gani ambayo umeyaona katika mchezo ule?
Pungufu kwa Simba mbele. Maana kipindi cha pili jamaa Simba walicheza sana kiungo. Mpira sana unaenda mbele kiungo, lakini ushambuliaji Simba bado. Hata beki sio mbaya Simba, lakini mbele hamna mchezaji wa kufunga. Kwa hiyo kwa design kama wiki mbili hizi kama fanya marekebisho yote kusajili, Simba isha nafasi ya 4 nafasi ya 3 ile. Hamna mabadiliko yote akafanyika.
Huu ndio utamu wa Kabumbu Mtaani. Unakutana na maoni mbalimbali kuhusiana na yale ambayo tunayazungumzia. Umemsikia huyu akidai kwamba Simba bado watabaki nafasi ya tatu, lakini pia wapenzi wa Simba nao wanaamini kwamba timu yao itafanya vizuri kuelekea michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kuirejesha heshima ambayo imepotea kwa muda kushiriki michuano ya kimataifa. Ili kwa Kabumbu Mtaani kuweza kuzungumza na wadau. Kumbuka mimi naitwa Frank Charles Kibebe, lakini ni zamu ya kurejea kwa Jonas Emmanuel Maziku kwa mjadala mpana zaidi. Asante sana.
Asante sana Frank Charles Gibebe, Anko Charaza, kwa yale ambayo umeyazungumza na wadau katika maeneo ambayo ulikuwa. Hebu tutazame upande wa WhatsApp kupitia namba ambayo inapita katika runinga yako hapo chini kwa kila ambacho umekituma, na sisi ndivyo hivi tunavyokirusha.
Kwa jina naitwa Azizi Mapira, ni mdau wa soka. Kwa maono yangu naiona ligi kuu ambayo ni ngumu sana. Sio rahisi kwa Simba kurudi katika nafasi ya kwanza au ya pili, ila naona sana wanaweza wakawa nafasi ya tatu, ya nne, ila kwa kazi sana, kwa sababu kuna timu kama Mbeya City zinajiandaa hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa maono yangu naona sana ligi ni ngumu sana kwa mzunguko ujao wa msimu 2015 2016.
Asante sana kwa video yako, na wewe ambaye hujatuma hivi leo unatamani kutuma wiki ijayo, tazama namba inayopita katika runinga yako hapo chini, na ingia Jumatatu katika ukurasa wetu wa Facebook, utaangalia pale mada utakuta imewekwa katika Kabumbu Show, na utatoa mchango wako kwa hiki kitu ambacho tunachokizungumza kwa siku ya leo. Usajili ambao unafanyika ndani ya klabu ya Simba, tuanze na Matola. Je, kuna wachezaji ambao ulisema upande wa striker unahitajika wachezaji zaidi, lakini bado goalkeeper pale haijaeleweka. Usajili bado unahitajika kwa goalkeeper?
Ukiangalia Simba tulikuwa tuna magolikipa, kulikuwa magolikipa tatu mpaka msimu unaisha, ambaye alikuwa ni Ivo, Kasilasi na Manyika.
Na Manyika
Kasilasi akavunjika, karudi Mtibwa. Kwa hiyo unaangalia basi kuna nafasi moja golikipa lazima apatikane, ili baada ya kuvunjika na kurudi kufanya mazoezi zake kwa mdogo tena wakaamua tena wamtoe wamwache.
aliachwa kwa sababu ya kuvunjika uwezo Casillas.
Kwa hiyo ukiangalia bado kuna nafasi ya golikipa moja inahitajika pale.
Usajili ndani ya klabu ya Simba kama pendekezo lako Alimai?
Usajili mimi sina tabu sana kwa sababu wachezaji wengi sana huwa hawatofautiani sana kiuwezo, kwa maana wachezaji wa Tanzania hata katika maeneo haya ya hizi nchi za ukanda wa maziwa makuu wachezaji sana hawatofautiani sana kiuwezo. Wanaweza katokea mmoja exception kama ilivyokuwa Okwi, lakini wengine wengi ni wale ambao wana uwezo sana wanalingana. Sasa kikubwa huwa ni maandalizi, kwamba mmejiandaa vipi ndio huwa kinachotofautisha. Sasa ukiangalia kwa mfano kwa timu kama Simba, mara nyingi sana masuala ya utulivu katika uongozi ndio yamesababisha pengine kwa miaka hii hapa mitatu minne kutoka katika nafasi za juu, kwa sababu kumbuka mwaka jana na mwaka juzi masuala ya vurugu katika uongozi ndio yalosababisha timu ikafanya vibaya hata kwenye kukosa nafasi ya kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo hata mwaka jana angalau kulikuwa na utulivu, lakini bado kwa masuala ya Simba ukawa na yenyewe kwa kiwango fulani yalichangia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mwaka huu, I mean system ambayo I mean season itakayoanza huu mwezi ujao, kama uongozi utakuwa umetulia na maandalizi kama hayo waliyofanya, nafikiri performance ya timu haiwezi kuwa vibaya, kwa sababu kumbuka timu zote hizi Yanga, Simba, Azam huwa zinachukua ubingwa kupitia uwanja wa nyumbani. Yanga huwa wanashinda uwanja wa Taifa, Azam huwa wanashinda katika uwanja wao wa kule Chamazi, na Simba huwa wanashinda uwanja wa Taifa. Lakini mwaka jana mechi nyingi Simba walipoteza katika uwanja wa Taifa.
Mimi naamini Alimai kwamba usajili huo unachaguliwa mara kwanza na walimu ambao wanasimamia timu ndio wanapendekeza mchezaji. Kwa kiduchu, hebu mshauri Matola naye atapeleka katika uongozi kama usajili unaotakiwa kuufanya wachezaji, je, wanatakiwa zaidi kutoka nje kwa timu ya Simba ambayo inatafuta nafasi ya kwenda nafasi ya kwanza au ya pili, au hapa hapa Ibezi Tanzania?
Mimi bado naamini sana wachezaji wengi wa ndani wana uwezo mkubwa sana kuliko wachezaji wa nje ambao wanaletwa.
Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo na hadi sasa tunapofikia mwisho. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mayai Tembele pamoja na Suleiman Matola. Asante sana kwa kututazama, asante sana kwa wengine ambao wamewezesha kipindi hiki. Tupo na Vodacom na tuendelea kuwa na Vodacom, na Vodacom hao hao ndio wanaodhamini ligi kuu ya Vodacom. Mchezaji wa wiki anafuata. Bye bye.
Ni mwendo wa kupata mkwanja na kula happy ukiwa na Vodacom. Furahia mkwanja bure kupitia M-Pesa. Sasa kwa kila shilingi 1000 au zaidi utakayotumia kupiga simu na kuongea na watu wako wa karibu, kutuma SMS na kuperuzi mtandaoni kwa siku, Vodacom watakuzawadia shilingi 100 bure siku inayofuata kupitia M-Pesa. Kula happy ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Kujiunga piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Vodacom, kazi ni kwako.
Position yangu ambayo nacheza uwanjani nacheza striker na wings wakati mwingine. Nimecheza katika timu za taifa za vijana, timu ya under 17, timu ya under 20, timu ya under 23. Niko mbioni kupigania kucheza timu ya taifa ya wakubwa endapo juhudi zangu na malengo yangu yatakamilika. Kocha wangu wa kwanza ni kocha mmoja anaitwa Mtete, yani Mtete na Anselm Wanjala. Hao ni makocha ambao nilitokea katika academy moja ya Lugalo Boys ambayo iko jeshini kule Lugalo Makongo. Kiukweli katika soka la Bongo mchezaji ambaye ananivutia ni Haruna Moshi Boban, kutokana na type yake jinsi anavyocheza na kwamba ana makuu anapokuwa uwanjani. Yaani anafanya vile ambavyo kocha anamuelekeza, na kingine ni uwezo binafsi ambao anautumia kuisaidia timu yake. Kwa upande wa Ulaya ni mchezaji ambaye kastaafu, ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa ya Brazil, Ronaldo de Lima, na pia alishachezea klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Mchezaji alikuwa ananivutia kwa sababu alikuwa na mbinu nyingi sana za kuweza kupachika magoli. Barani Ulaya timu ambayo naipenda, klabu ambayo naipenda ni klabu ya Manchester United ya Uingereza. Katika maisha ya soka wakati mgumu ambao nilikumbana nao kiukweli ni mechi ambayo tulifungwa. Hakuna kitu ambacho timu ya taifa ya under 20. Tulifanya mazoezi Na tulijiamini kupita kiasi na uwezo kwa jinsi wa kocha ambao walikuwa wanafundisha. Mechi ambayo tulitolewa tulicheza na Nigeria, ambao Nigeria hapa walitufunga goli 3-1, ambao goli moja nilifunga mimi. Nashukuru Mungu kwa timu ilivyojitolea, makocha jinsi walivyofundisha. Lakini tulijipa imani kwamba kwao tutaenda kuwafunga. Lakini tulipofika kule matokeo yalikuwa mabaya, kwamba walitufunga 2-0 upande wa baba au upande wa mama. Ndio ni mashabiki wa soka na babangu alishacheza mpira kitambo, anajua mpira jinsi ulivyo, na mamangu anapenda mpira, na kutokana na mimi mwanae nimeingia katika fani ya soka, ametokea kuupenda zaidi. Tunajua hamna mzazi ambaye anamchukia mwanae, ananisupport vizuri. Lakini mamangu mimi ni shabiki wa Simba, babangu mimi ni shabiki wa Yanga. Lakini mabeki ambao wananipa wakati mgumu ni Kevin Yondani, beki mwingine ni Agrey Morris. Napenda kiukweli kitu ambacho nakipenda kula, kiukweli ugali na ndizi, ugali samaki na ndizi ndio vyakula ambavyo napendelea sana kuvila. Maneno matatu ya mwisho ambayo napenda hasa kwa mashabiki, pia hata asiwe shabiki, hata awe kocha, hata awe mchezaji mwenzangu, kwa ambaye anafuatilia mpira. Mashabiki wao wanasubiri na wachezaji wao kiukweli. Mpira ni mchezo wa makosa. Hamna mtu ambaye ataanza mpira hadi anapokuja kustaafu kwamba hajakosea hata siku moja. Yaani kila binadamu anakosea.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.